Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana na sisi asubuhi ya leo kwa ajili ya kushiriki ibada hii nzuri ya kumtukuza na kumsifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana ameweka ujumbe leo kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu asubuhi ya leo unakuja kwa njia ya swali. Baba yako wa kiroho ni nani? Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya kawaida tunakuwa na wazazi. Tunakuwa na baba na mama. Watu hawa ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu, na huwa wanaangalia maisha yetu tangia tukiwa wadogo, tangia tumezaliwa. Wanahakikisha tunakula, tunashiba, tuna afya njema. Tunapougua wanakuwa ndio watu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa wazima katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na ni ajabu sana kwamba mama anapokuwa mjamzito, yani maziwa hayatoki, lakini akijifungua tu kuna nguvu ya ajabu ya Mungu inafanya mtoto anayezaliwa hajawahi kula, hajawahi kunywa, lakini akipewa nyonyo mama yake anaichukua na ananyonya kwa haraka sana, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwanadamu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Na kila asiyempenda baba yake, asiyempenda mama yake, kwa sababu yoyote ile, analaani maisha yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba na mama ni watu wa muhimu sana katika maisha yetu. Kabla hujazaliwa, Mungu yeye alikujua.
Ndio.
Ulipoingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Ulipozaliwa kwenye familia ile kule Mwanza, Mungu alikujua, akakupa wazazi. Wazazi wengine wanahangaika kuwapeleka watoto shule nzuri, wanatoa pesa kubwa ili mradi tu watoto wao wawe na elimu nzuri, elimu kubwa, wakijua baadaye watakuwa na maisha mazuri. Lakini ashukuriwe Mungu, mbele za Mungu huo utaratibu haupo.
Yes.
Unaweza ukazaliwa kwenye familia masikini sana ambayo haina mbele haina nyuma, lakini ukiingia kwa Yesu Kristo Nazareti, anabadilisha hayo maisha, yanakuwa maisha bora, na hata wazazi wako watashangaa, huyu ni mtoto wetu kweli?
Kristo. Yesu. Ndio.
Kwa kuwa Mungu ndiyo mwenye hatima ya maisha ya mtu. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.